Mimi kama wakili naweza sema kwamba the right to protest, demonstrations, picketing, that is a right that is guaranteed under the Constitution of Kenya, and I believe this is Article 37 of the Constitution. This is a right that is guaranteed, na sisi vijana wa Gen Z wako na frustrations mingi. Generally that is what we can say. Wako na frustrations mingi, maneno ya job employment, maneno ya masomo, maneno ya familia, and the leadership of the country at large. That is why they usually come up in large numbers, and you will realize these people wako na ile umoja, hawana viongozi wao, lakini wako tu na zile vikundi zenye kila Kenya, kila pembe zote za Kenya wanajadiliana kwa zile mitandao zao na inainuka. So kesho wakati wamesema kuna maandamano, mimi lenye naweza sema tu, in as much as their right is guaranteed under the Constitution, and we shall always actually support them so long as they remain on that good course ya demonstration to bring the better change we require in Kenya. That right, unlike other rights, for example, the right to life, that is a right that can never be limited. Lakini ukikuja kwa right kama ya protest and demonstration, these are right that can be limited. So wakati wanafanya demonstration zao, sisi kama viongozi tunawarai tu demonstration zao zikuwe peaceful, zikuwe na agenda, na hiyo agenda ikuje ionekane na viongozi wa serikali ili lile ambalo wanataka lifanyike. Wakati wanafanya zile protest na demonstrations, viongozi wa serikali pia wanaona hizo demonstrations. They are not keeping a dark eye on it. Wakati wanaona demonstrations zikifanyika, if at all it comes up with an agenda, they usually caucus in their respective departments, ministries, and even the president. And wakati anakalisha hizi mikutano za cabinet, they usually talk about it. Wakati demonstrations zao zinakuja na agenda, you will find that most of them zinakuwa addressed, in as much as haziwezi kuwa addressed na serikali kufikia kila Gen Z ili demands zao zikuwe met. But generally, wakati wanazifanya with a purpose and with a reason, with an agenda coming out, najua serikali nayo pia itawasikiza. Na mimi nawarai tu venye nimesema, wafanye kwa amani because they must be peaceful. This right is usually limited wakati serikali inaona kwamba hizi demonstrations zinaleta maafa kama vifo za watu na kuharibu mali ya watu, kuharibu biashara. So hapo ndio unapata serikali inaingilia, inaanza kulimit that right. And we would wish they have a peaceful demonstration so that at the end of the day tomorrow agenda yao iweze kufikia wale watu wenye wanataka ifikie na waweze kuangaliwa. In as much as this thing comes with a lot of emotions, let us try to restrain ourselves, because wakati sasa watu wanauawa, especially kupitia kwa mikono ya polisi wakati wa hizi demonstration, again it comes now with a personal responsibility. Unaona watu kama Officer Talam, the OCS, the OCS wa Central Police Station na wenzake. Unaona hawa vijana wawili, askari wawili ambao waliweza kushoot huyu kijana wa mask huyu. Now they are facing personal responsibility. Something bordering to criminal, it bears personal responsibility. Hawataendea kila officer. So we are saying kwamba kuna wale officers ambao wako na heshima na wanafanya kazi yao kiustadi jinsi ambavyo walifunzwa, lakini pia kuna officers wengine ambao wanachukulia advantage sasa kuweza kuumiza hawa vijana. Pia hao tunaweza kuwakashifu na kuambia kwamba waweze kuvumiliana na hawa Gen Zs, kazi yao ni kuwalinda ili wafanye demonstration zao kwa njia ambayo inafaa.